Timu ya Police Bullets inajiandaa kwa mechi muhimu sana ya nusu fainali ya michuano ya CECAFA baina ya wanawake dhidi ya JKT Queens ya Tanzania itakayochezwa hiyo kesho katika uwanja wa Kasarani hapa jijini Nairobi. Kocha mkuu Beldine Odemba amesema wazi kuwa kikosi chake kinawinda ushindi ili kuweka matumaini ya kutwaa taji hilo msimu huu.
Odemba amesema kuwa tisha na wako tayari kwa changamoto.
We've watched their matches, they've watched ours. We've identified where their strengths are. We know where to capitalize on, and that is what we've been working on in the last 2 days.
Kenya ilikaribia kutoa taji hilo mwaka jana ikimaliza baada ya kupoteza kwa bao 1-0 dhidi ya CBE ya fainali.
Semifinals is on a good day. It's on a weekend. Sunday is always a good day to have matches. So we really urge Kenyans, the Police Bullets fans, and all Kenyan football lovers to please come and cheer us.
Mwaka huu Police Bullets wamedhamiria kufika fainali huku wapinzani wao JKT Queens kutoka Tanzania pia wakinuia kuandikisha ushindi kufuzu kwa fainali.
To the fans, they know that we are playing at home, so they are expecting us to win. So for the players, we are ready and we are going to fight for them, and I'm hoping our fans will show up and support us.
Hata hivyo, kwa msaada wa mashabiki wa nyumbani na tiketi za kufuzu kwa kikosi cha Kenya kinatarajia kujitokeza na kuonyesha makali yake. Michuano hiyo ya CECAFA mwezi huu na mshindi atapata nafasi pekee ya kuiwakilisha kanda ya CECAFA katika makano ya kilabu bingwa barani Afrika ya fanyika baada ya mwaka huu.